Yeye akaiwasha taa ili kuhakikisha usalama wa kila sehemu katika kona, maana aliingiwa na wasiwasi. Lakini kidogo tu akaanza kusikia sauti ikitokea bafuni, chooni pia, ambapo ilikuwa ni sauti ya maji, ikiashiria kabisa bomba la maji chooni linamwaga maji, ni kama yamefunguliwa. Akansha akasikiliza kwa makini, au pengine ni masikio yake, hakumbuki ni wakati gani aliyafungua maji. Akasogea panapo mlango wa kuingilia bafuni, akausogelea mlango taratibu, tayari moyoni mwake kukiwa na wasiwasi na mashaka mengi sana. Akaona ngoja ausukume mlango, akatamka bismillah, akajaribu kusukuma mlango wa bafuni ili mradi tu aangalie ni nini kinaendelea. Aliposukuma mlango, ghafla aliona hakuna lolote, hapakuwa na maji wala bomba likichurizika, na ile sauti ikakata. Hali hiyo ikamfanya Akansha kuendelea kuwaza na kufikiri mara mbili zaidi ni nini ambacho kinaendelea. Baada ya hapo, Akansha akafanya maamuzi ya kufunga tena mlango wa bafuni baada ya kuhakikisha hakuna chochote, na wakati huo ile sauti haikusikika tena.
Hakuwa na jinsi, akaona bora aende akalale. Akaamua kuzima taa katika kordo. Alipoizima taa akastaajabu tena upande wa pili, mahala ilipo sitting room, pia mwanga ulikuwa ukionekana, ni kama taa imewaka tena. Hapo akaogopa zaidi, moyo ukaingiwa na hofu, lakini kwa kuwa alikuwa peke yake akajivika roho ya ujasiri, akaanza kusogea karibu kabisa na ile sitting room aangalie nini tena ambacho kinaendelea. Kwani wakati huu alipofika sehemu ile ya sitting room aliangalia kulia na kushoto ahakikishe nini kinaendelea. Alihamaki kukuta mlango aliyekuwa ameufunga vizuri kabisa uko wazi, umefunguliwa tena, kana kwamba kuna watu wameingia. Akastaajabu sana akiutizama mara mbili mara mbili mlango ule. Akajiuliza akilini mwake, hivi ni mimi ninaota, ni maruerue ya usingizi au ni nini? Moyo wa Akansha ukajaa hofu na mashaka, asijue kuwa nini anapaswa kufanya. Alipoangalia upande wa pili akakuta TV nayo na taa vyote vimewaka.